Siku masekunde aliyoyapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia yamekwisha. Masaa aliyoipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia yamekwisha. Mawiki yamekwisha, miezi imekwisha, miaka imekwisha. Lazima dunia ifike mwisho wake, imeshazeeka, lazima ifike mwisho wake, na watu wake wote badala ya kuwa juu ya mgongo wake, wote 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 waelekezwe ndani ya tumbo lake. Kimya ile ardhi iliyokuwa na dhulma juu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi huwa al-awwal fala qablahu shay wa huwa al-akhir fala ba'dahu shay huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa qudwatana wa mu'allimana wa jala'a humumina wa ahzanina habibana al-Mustafa Muhammad. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama pamoja na sayyidil awwalina wal akhirina fil firdaus al-a'la. Tuseme pamoja amin, tuseme amin, semeni pa amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, katika tabia za binadamu, anapokuwa mgonjwa humkimbilia daktari, na huyo daktari maneno yote atakayoyasema mara nyingi mgonjwa humwamini. Na Waswahili wanasema uongo wa mganga nafuu ya mgonjwa. Huenda daktari huyo akakuandikia cheti cha dawa kilichojaa dawa chungu chungu kama shubiri, lakini kwa sababu unatafuta kupona utakunywa tu hizo dawa. Kwa sababu unatafuta upate unafuu utakunywa tu dawa, ili muradi unataka upone na hayo aliyokufika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, au kwanza kabla hilo, unaweza kukuta mtu anabugia asubuhi vidonge 10 na mchana vidonge 10 na usiku vidonge 10 vile vile. Anatafuta kupata nini? Nafuu au uzima au afya njema. Huyu mtu akisema aache kidonge kimoja katika vidonge alivyoandikiwa na daktari, huenda presha ikapanda au sukari ikapanda au ikashuka, akaingia katika hali ya maradhi. Kwa hiyo anajua kwamba mimi kila siku nikiacha kidonge chochote katika vikumi hivi hali yangu itakuwa mbaya. Kwa hiyo kila siku anakunywa au anameza vidonge vile vyote alivyoandikiwa na nani? Na daktari. Lakini ukiangalia ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha cheti cha dawa cha kutufaa sisi duniani na kesho akhira, chenye vidonge 114, unaambiwa vidonge hivi ambayo ndio idadi ya sura za Qur'ani, ukivimeza ukavitumia vikaonekana katika maisha yako, basi utaokoka. Lakini wewe Haukukubali ila kuchagua baadhi ya vidonge katika cheti hicho, ukaacha vingine, ukafata vile vyenye maslahi na wewe. Haukumsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba chukua vyote ili uokoke, usichague vilivyokuwa na maslahi yako vingine ukaviacha. Ndio maana unakuta watu leo wapo tayari kumuamini daktari na kuacha daktari wa madaktari jalla jalalu, na kuchagua baadhi ya vitu ambavyo huenda vikawa labda vina maslahi nao na kuacha vingine. Muislamu wa haki, ndugu zangu Waislamu, anatakiwa achague, achukue Qur'ani aikubali kama ilivyo, vidonge 114 vyote, kila aya katika vidonge hivyo ajue kwamba ni amri kwake, akatazike na yale makatazo anayakataza Allah, na afuate na ashikamane na kila analoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndugu zangu Waislamu, hatukumbali na cheti cha dawa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu. Cheti hiki ndugu zangu Waislamu kinatueleza habari za baada ya dunia. Njooni ndugu zangu Waislamu, tuishi baada ya dunia, katika wakati zogo letu limeshafukiwa, ubishi wetu wote umeshafukiwa, umeshazikwa, pirika pirika zetu zote zimeshazikwa, ubishi umezikwa, dhulma imeshazikwa, wema wetu umeshazikwa. Njooni tuishi siku ya kukimbiana, katika siku masekunde aliyoyapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia yamekwisha, masaa aliyoipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia yamekwisha, mawiki yamekwisha, miezi imekwisha, miaka imekwisha. Lazima dunia ifike mwisho wake, imeshazeeka, lazima ifike mwisho wake, na watu wake wote badala ya kuwa juu ya mgongo wake, wote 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 waelekezwe ndani ya tumbo lake. Kimya, ile ardhi iliyokuwa na dhulma juu yake, kila kitu kimemezwa. Ndio maana daima nasema, ewe Muislamu, ewe binadamu, unapitia mimba miwili, utazaliwa mara mbili. Mara ya kwanza ulishazaliwa pale ulipotoka katika tumbo la mama yako, na mara ya pili ni mimba ya ardhi itakayokubeba mpaka siku ya Kiyama, na utakuja kuzaliwa mara ya pili katika siku ya kufufuliwa, siku ya kukimbiana. Siku hiyo Muislamu, tofauti baina kufufuliwa katika siku hiyo na siku ulipozaliwa kutoka ndani ya tumbo la mama yako. Hapa umezaliwa msafi bila maasi, lakini katikati hapa duniani ukachafua, ukadhulumu, ukasema uongo, ukafitinisha, ukafanya hivi, na sifichi kwamba kuna wengine walifanya mema, lakini hapa katikati hapa umebeba ya kubeba, ukaingia nayo tumbo, na hayo ndiyo utakayo fufuliwa nayo. Umetoka mwepesi, unatoka kwingine mzito. Mwenyezi Mungu anifikishe mimi nawe katika siku hiyo, ikiwa madhambi yetu yote amegeuza kuwa thawabu. Sema amin. Dunia ndugu zangu Waislamu, kimya, zama zimekwisha, na fursa alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu nazo zimekwisha. Ameelekezwa akhira katika hesabu, ameelekezwa vile vile alivyokufa. Kama kabeba mema, hongera, na kama atakuwa amebeba yale atakayomwangamiza, asije siku ya Kiyama kulaumu ila nafsi yake, kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo aliyoiangamiza. Sasa ndugu zangu Waislamu, siku ya kukimbiana, ili tupate kujua ugumu na shida na misukosuko itakayotoka katika siku hiyo, na anza kwa mama kwanza. Angalia huyu mama huyu ambaye hawezi hata hawezi na hawezi kufikiria kwa akili yake kumtupa mtoto wake anayemnyonyesha, hawezi kufikiria kumuacha mtoto wake au kumtekeleza, lakini ikifika siku ya Kiyama.